Ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza yakiwemo ugonjwa wa kiharusi, mafigo kushindwa kufanya kazi na kupoteza viungo kutokana na ugonjwa wa kisukari ambao huchochewa na mabadiliko ya tabia zetu ikiwemo kutoushughulisha mwili na kutofanya mazoezi. Hivyo mwongozo huu utatusaidia sana kujua namna ya kupunguza ongezeko la maradhi haya, kwani maradhi haya hupelekea kupoteza nguvu kazi ya taifa, athari za kiuchumi kwa kutumia fedha nyingi katika kununua dawa, fedha ambazo zingetumika maeneo mengine katika kuwaletea wananchi maendeleo. Ndugu wageni waalikwa, hali ya magonjwa haya yamekuwa yakiongezeka duniani pamoja na hapa kwetu Zanzibar. Serikali yetu imechukua juhudi kubwa katika eneo la kinga ikiwemo kutoa elimu ya afya juu ya umuhimu wa kufanya mazoezi. Aidha, serikali imeongeza vituo vya afya kutoka 8 hadi 53 vinavyotoa elimu na kuwatibu wale wote waliokwisha ugua. Natoa wito kwa wananchi wote kujitokeza kwa wingi katika vituo vya afya vilivyopo ili kufanyiwa uchunguzi wa afya zao, na endapo mtu atagundulika kuwa na maradhi haya nyemelezi, basi aanze kuchukua tahadhari na mapema kwa ushauri wa wataalamu wetu wa afya. Ndugu waalikwa, nataka muelewe kwamba maradhi yasiyoambukiza yanatokana na vichocheo mbalimbali ambavyo vinaweza kuepukika, ikiwemo tabia ya mabadiliko ya mitindo ya maisha kwa utumiaji wa vyakula vyenye mafuta mengi, matumizi ya pombe kupita kiasi, matumizi ya tumbaku na kutoushughulisha mwili, ikiwemo tabia bwete ya kutoushughulisha mwili na kutofanya mazoezi. Ndugu wageni waalikwa, mwongozo huu tunaouzindua leo utatuelekeza kuushughulisha mwili angalau dakika 30 kwa siku. Pia umetoa maelekezo ya kufanya mazoezi kwa makundi ya rika mbalimbali, wakiwemo mama wajawazito, watu wenye ulemavu, matumizi ya lishe bora katika mlo uliokamilika na kujiepusha na kubweteka. Tumeelekezwa kuwa watu wengi wapo katika hatari ya kupata maradhi yasiyoambukiza ikiwemo kisukari, presha, saratani kutokana na vichocheo vilivyoainishwa. Miongoni mwa suluhisho la matatizo haya ni kufuata maelekezo ya mwongozo huu na kushughulisha mwili na kuachana na tabia bwete. Mwongozo huu tuutumie kwa maslahi ya afya zetu na wananchi wetu. Nimefarijika sana kuona mwongozo huu umegusa kila eneo katika kuimarisha afya zetu. Huko nyuma watu walikuwa wakijifanyia mazoezi bila miongozo yoyote na kupelekea baadhi ya wafanya mazoezi kupata athari kubwa kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Afya ameeleza. Ni kweli baadhi ya wakati unakwenda kwenye maeneo ya mazoezi, lakini mwalimu wa mazoezi anataka watu wote wafanye mazoezi kama ambavyo anaweza yeye. Sasa ukimfanyisha mazoezi hayo waziri wa afya, sentaboli utaikata. Akitoka baada ya kuwa amepata mazoezi, sasa ametoka amekuwa mgonjwa, anarudi hospitali akatibiwe yeye sasa. Kwa hiyo naamini mwongozo huu utaelekeza sana na ni mwongozo ambao utaleta faida kubwa kwa walimu wetu. Mimi binafsi nimekuwa mshiriki mkubwa sana wa mazoezi kwenye maeneo mbalimbali. Nimeona athari ya walimu kutokujua aina ya mazoezi na watu gani wanataka kufanyishwa mazoezi. Wanachokiangalia baadhi yao ni namna ya vile ambavyo anaweza yeye watu wote wafanye hivyo bila kuzingatia rika. Saa nyingine unakuta mtu ana miaka 70 Yuko pale tena, pengine ameanza kuja leo, lakini unataka afike kiwango ambacho nyinyi mlishafanya miaka miwili mazoezi na yeye siku ile aweze kufika siku ile. Hii inamwezesha siku ya pili anajisikia vibaya, anaona mazoezi ni adhabu, hatakuja tena. Kwa hiyo mwongozo huu ni muhimu sana, na ni imani yangu taasisi zetu hizi, Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kuandaa programu maalum kwa walimu ili waweze kupata mafunzo, ili na wao mafunzo hayo waende wakayatumie kwa wananchi walio wengi. Nikiri Zanzibar kwa kiasi kikubwa watu wamehamasika sana kufanya mazoezi. Inawezekana baadhi ya viongozi katika level ya kati wengine hawatoki au wanafanya kwenye majumba yao, lakini viongozi wakuu tunafanya mazoezi sote. Mheshimiwa Rais anafanya mazoezi, na nyinyi mnakumbuka wale ambao tulifanya mazoezi ile tarehe 1 mwaka huu, tarehe 1 Januari, tulianza pale Michenzani mpaka Amani. Wengi wao tuliwaacha njiani, wengi wao, wengine walitafuta gari na wengine wakafika pale, sisi tushafika muda mrefu sana, na Mheshimiwa Rais alikuwa kwa mwanzo mwisho, sio peke yake, pamoja na Mama Mariam. Kwa hiyo imefika pahala mpaka tukasema sasa mzee tu tunamvuta shati hivi kidogo ili kuwasevu wale wengine, lakini pia tukasema hii bora iwe funzo kidogo, tuwache tu apige spidi mwakani, na wao watajirekebisha ndani ya mwaka mzima huu, wao watafanya mazoezi siku ile ndio itakuwa siku ya mechi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote na hasa viongozi. Kiongozi ni mtu ambaye ni kioo, anatakiwa awe mfano bora. Tunapofanya mazoezi na wananchi wakaona kwamba hata viongozi wanafanya mazoezi, kwa kweli ni jambo ambalo linawapa moyo sana. Ni rahisi hata kupata matatizo yao ya kimazoezi. Saa nyingine hata kujenga ule urafiki wa karibu, wanakuchukulia kama mwana mazoezi mwezi wao tu. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata kupata taarifa nyingi zaidi. Kwa hiyo niziombe taasisi tusimamie mwongozo huu ambao tutauzindua baadaye leo, uende ukafanye kazi kwa maslahi ya watu wetu. Tukiyatekeleza vizuri yaliyoko humu kwenye miongozo, mimi naamini tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana na tutaepusha madhara ambayo yanapatikana kutokana na kufanya mazoezi kwa kutokujua aina ya mazoezi inayotakiwa kufanya. Likitekelezwa hili, Tanzania tutakuwa tumepiga hatua kubwa na Zanzibar tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Watu wengi wanafanya mazoezi siku kama Jumamosi, Jumapili, ukienda kule Kizingo, ukianza Zanzibar Beach huku mpaka Kilimani kule chini, watu ni wengi sana, lakini sina hakika kama wote wanafanya kwa aina ya miongozo fulani ambayo wana, kila mmoja anafanya vile anavyojua. Kwa hiyo mwongozo huu utatuwezesha kutuweka pamoja, lakini pia kuendelea kuboresha afya zetu na kuimarisha afya zetu ili tuweze kufanya mazoezi kwa mafanikio. Ni matarajio yangu kwamba mwongozo huu utatumika kama inavyotarajiwa. Aidha, ni matumaini yangu kuwa mwongozo huu utasambazwa katika mawizara yetu na kufundishwa ndani ya jamii zetu. Natoa wito kwa Wizara ya Afya na taasisi zinazohusika na michezo kusimamia mafunzo haya kupitia viongozi wa vikundi vya mazoezi na makundi mbalimbali ili wananchi waweze kufaidika vyema na mwongozo huu. Kwa upande mwingine, skuli zote kuanzia msingi, sekondari na vyuo vikuu viandae na kuendelea kusimamia muda wa kushughulisha mwili na kufanya mazoezi kwa wanafunzi ili kukuza afya zao, kwani afya njema huongeza ufahamu. Ndugu wageni waalikwa, mwisho natoa pongezi zangu za dhati kwa timu ya taifa ya Zanzibar na Tanzania bara iliyoshirikiana na wataalamu, timu ya Zanzibar na timu ya Tanzania bara iliyoshirikiana na wataalamu wetu mbalimbali wa afya ya mazoezi na michezo katika kuandaa mwongozo huu ambao leo tutauzindua rasmi. Ni imani yangu kwamba timu hii imefanya kazi kubwa sana. Haikuwa rahisi mpaka leo tukasimama hapa kuuzindua mwongozo huu. Kazi kubwa imefanyika na lazima tuthamini juhudi ya wataalamu wetu ambao wameifanya. Tunakushukuruni sana kwa kweli. Nilitaja timu ya taifa ya Zanzibar kwa sababu hata ile jezi niliyovaa juzi ilikuwa ya taifa ya Zanzibar, tofauti na tafsiri ambayo inatoka. Ile jezi hata ukiangalia pale imeandikwa Zanzibar Heroes. Haina hata nembo moja ya hiyo timu inayofikiriwa hapa. Bahati mbaya tu mimi kuna jezi fulani nakuwa sivai. Sasa watu wananitafsiri vingine kabisa, lakini rangi fulani nakuwa sivai kwa kweli. Hata ukiniletea siku hiyo nakuwa na dharura. Sasa naomba ni ieleweke tu. Lakini hata hivyo sio vibaya kwa sababu jina ni la wananchi na hii nchi ya wananchi, kwa hiyo sio mbaya. Aidha, tuwashukuru wadau wetu wa maendeleo, Shirika la Afya Duniani WHO, kwa kuona umuhimu wa kutuunga mkono katika kuandaa mwongozo huu. Kipekee nazishukuru wizara zote zilizoshiriki katika kuandaa mwongozo huu, zikiwemo wizara za afya zote mbili za SMZ na SMT, wizara zinazoshughulikia michezo, NGOs na wale wote walioshirikiana nasi. Niwatakie kila la heri na mafanikio mema katika kujenga taifa letu. Lakini pia bado wanayo nafasi ya kuendelea kufuatilia mwongozo huu namna unavyotumika, na tukiona kuna haja baadaye ya kutoa ushauri wao, nadhani litakuwa ni jambo jema sana. Tusiishie kwamba tumetoa mwongozo tumemaliza. Mwongozo huu lazima tuusimamie sasa, tuone utekelezaji wake. Maana kutoa ni jambo moja, lakini usimamizi wa utekelezaji ni jambo jingine. Ili tuwe na mafanikio, tuone kwamba mwongozo huu umetekelezwa sasa. Ni wajibu wetu kuusimamia na ni wajibu wetu wataalamu wetu waendelee kuona na kutushauri kwa namna zote kuhakikisha kwamba mwongozo huu unafanikiwa vizuri zaidi. Na si vibaya hata kupitia kwenye vikundi na walimu hao wakaona kile ambacho wamewaelekeza kinafuatwa vizuri sana. Maana sisi tukienda huko, mwalimu akisema upige 50 utapiga 50. Pengine ukiweko mwalimu tunaweza tukapata shufa kidogo. Baada ya 50 zikawa 30 kidogo tukawa tumepumzika. Kwa hiyo usimamizi ni jambo muhimu sana. Tusiishie kwamba leo tumezindua tukawa tumemaliza. Lazima tushuke chini tukaone sasa utekelezaji wa jambo hili. Nafahamu consequences ambazo zinaweza zikajitokeza, lakini mambo yote tunaweza tukashirikiana na serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Mwinyi. Tumetoa kipaumbele kwenye maeneo haya. Suala la afya halina mbadala. Nchi yoyote duniani kote, suala la afya halina mbadala. Hutaweza kufanya chochote kama huna afya. Hata hizo fedha kama unazo, hutaweza kuenjoy hizo fedha zako kama huna afya. Kwa hiyo afya ni kila kitu. Afya kwanza, hayo mengine yanakuja baadaye. Hata kufikiri kama huna afya huwezi kufikiri vizuri. Kwa hiyo uone kama huna afya, maana hata akili haziko. Tuimarishe afya zetu, tusimamie utekelezaji wa mwongozo huu kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wetu, Tutaweza kufanikiwa. Baada ya kusema hayo machache, sasa kwa heshima kubwa natamka rasmi kwamba mwongozo wa mazoezi wa kujiepusha na tabia bwete umezinduliwa rasmi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.